Yuboxtv.
Hapa ni Buzuruga Kaskazini, eneo la Buzuruga shule, kituo cha bodaboda. Mashabiki wa Simba na Yanga wana tambo nyingi sana kuhusiana na performance ya timu yao. Tuko na mashabiki wa aina tofauti tofauti, wanatupa tathmini zao kuhusiana na timu zao. Anko, mambo vipi?
Safi, habari ya kwako?
Safi, wewe nani?
Naitwa Lamso.
Wewe timu gani?
Mimi timu ya Yanga.
Hiyo kofia juu vipi?
Hii bahati mbaya tu kwa sababu ya kustiri mwili wetu, ila sio kwamba kwa ajili ya Simba.
Unaioneje Yanga yako msimu huu?
Yanga mwaka huu ni moto sana.
Unajiamini nini kusema ni moto?
Inatisha, kuna kijana wetu pale Fiston Mayele. Tuna uhakika.
Kwa hiyo sasa mwaka huu mnataka kusema mambo yote mko full full.
Yaani kila kitu tuko sawa yani. Hakuna kitakachobakia.
Misimu mingapi nyuma mmeongoza Simba pointi nyingi, lakini wamewapita na kuchukua ubingwa.
Bahati mbaya tukuwa tumesajili vizuri, lakini sasa hivi tuko vizuri sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia sajili za misimu yote zilikuwa sajili za kawaida kuliko msimu huu?
Msimu huu unatisha sana.
Kipi kinakutisha zaidi kwa Yanga?
Kwa Yanga kinachonitisha kwa sababu ya wachezaji tulionao wako vizuri sana sasa hizi.
Uhakika kabisa.
Uhakika.
Mna uhakika na ubingwa msimu huu?
Na hatuache mtu salama mwaka huu.
Mlisema mnachukua makombe yote, lakini mapinduzi ghafla limepita pembeni.
Hiyo tuliamua kuliacha kwa sababu haliko sawa, ni la mikosi lile. Ndio maana tukawachia wenzetu kwa sababu hawajui kilichomo mle ndani yake.
Naitwa Rozi Chama Mkude Sakho.
Uhakika.
Pale yani standard kabisa. Si unajua tena mnyama.
Umewasikia Yanga wanavyosema?
Unajua si kwanza mimi naomba tu bodi ya ligi ikae vizuri, maana anapiga watu viwiko lakini hakuna kadi inaendelea. Mimi najua Simba ni chama kubwa, miaka yote imepita tulikuwa wanatangulia hivyo mara ya kwanza, tukitoka nyuma tunachukua hii baskeli ya miti. Au inaweza kuwa ni baskeli ya barafu inayeyuka tu, sisi tunapita. Raundi ya pili tuko pamoja.
Raundi ya pili mko pamoja.
Ameshakuja mzee wa assist Chama. Ni kaka, watulie tu, wataangalia muziki.
Wanasema eti Boko ajifunze kwa Mayele, kweli?
Boko tunajua wote changamoto ya kutokosa magoli akina Boko kuonekana wa ovyo kwa sababu ya wa kuharisha alikuwa hayupo. Ameshakuja. Na ndio maana msimu uliopita Boko alikuwa mfungaji bora, alikuwa mchezaji bora wa ligi. Lakini kipindi hiki amesuasua kwa sababu hakuna mlishaji. Ameshakuja baba yao. Clatous Chota Chama. Mambo ya Lusaka.
Kwa hiyo kurejea kwa Chama una enjoy sana.
Sasa sisi ameshakuja. Yaani ndio kwa tunaoma. Sasa hivi oma imeisha.
Msipopata matokeo tena
Yani uje uniulize. Funga safari hata kama uko wapi njoo uniulize.
hapa hapa kijiweni.
Hapa hapa ndo napaki na tumeanza mechi ya kwanza. Tunaanzia kwenye uwanja Mkeka Kaitaba. Jumatano tuna pointi 3.
Mimi naitwa Mabula.
Performance ya timu yako ya Simba unaionaje sasa hivi?
Performance mbona iko sawa tu. Wala tai ya wala nini.
Pressure ni kubwa sana, mashabiki, viongozi, pamoja na benchi la ufundi.
Pressure, hayo ni maneno ya wanayanga. Hayo ni maneno ya wanayanga. Unajua siku zote mtu yani hata mtoto mchanga akishaanza kunyanyuka tu hivi huwa anakuwa na tambo sana. Ina maana na yeye anataka awe mkubwa kidogo. Lakini kwa performance ya Simba, Yanga kwa kweli yani bado. Tulishazoea. Na hao tulishawazoea. Ndio maana yani ina maana wanaona kitu cha ajabu sana. Yani kwa sababu kufanya vizuri. Sawa, hii round ya kwanza, yani wanaona ni kitu kigeni mno kwao. Ndani ya misimu minne wameteseka na bado watazidi kuteseka.
Wanasema John Bocco na Kagere wajifunze kwa Mayele.
Hapana, yani sijaona mchezaji hapa. Alikuwepo Molinga, walitamba sana. Molinga jitu kubwa. Lakini matokeo yake sasa Maisha ana goli 6.
Sasa hivi wanatamba
Hata 6 zikufika, goli 4. Goli 4. Lakini Simba misimu yote minne, Kagere, Boko. Kagere, Boko. Nyao ina maana wanabadilishana. Sasa ina maana hapo katikati kaja mzee mwenyewe. Mzee wa kupoza timu na kuipandisha timu.
makorokocho kama yote.
Yaani naambia hivi UWW, kuna mtoto mmoja anaitwa Sakho. Yaani nakwambia hivi. Kuna mtu mmoja wanamsema si mshindi. Sasa mimi jana sikuona mpira wake. Ina maana alikuwa anazurura tu, anakuwa anazurura. Sakho, mambo yote Sakho. Alafu tunamsubiria kuna mtoto mwingine bado yuko kwenye timu ya taifa, anaitwa Banda.
Shughuli naona nkane lakini.
Yaani sijaona uchezaji wao. Sijaona kabisa wale vijana, sijaona uchezaji wao. Yaani uangalie, kwa sababu yani kwa mtu ambaye anayeangalia mpira, ukimwangalia Sakho, kuna mchezaji mmoja wa Man City ndio namlinganisha uchezaji wake.
Mzee mbona umevuka mbali? Nani wa Man City?
Yani hata wewe ni mtu mzima utamjua.
Hawatajii wadau wamjue.
Mtu yani hata mwana Yanga namjua. Yani maana Man City wanajua kabisa uchezaji yani wanajua hata Mkude. Namlinganisha na Iniesta. Mkude, Jonas Mkude.
Kikosi kile cha Yanga, mchezaji gani akija Simba pale anapata namba?
Sioni.
Kabisa.
Sioni.
Hata mmoja.
Ajibu huyu hapa ametoka Simba kaenda Azam kama mchezaji ambaye yani wao mpaka wenyewe wanashangaa. Ajibu mbona anacheza mpira wa hivi, lakini pale Simba pale mastaa wamejaa.
Wakawa wamefunikwa.
Ndio maana hata Yanga wanachukua Simba. Ndio maana hata Yanga wanachukua Simba.
Wachezaji wa Yanga wakija Simba wanakaa jukwani au benchi?
Hamna mchezaji hapo. Mchezaji hamna. Wewe CVT tena wachezaji wewe wakombe. Wewe ulishaona wapi?
Balaa.
Bila kwambia ngoja msimu huu. Raundi ya pili. Asivi si wanaongea raundi ya pili.
Nguvu zile ya soda na kuimeisha.
Nakwambia hivi, wale mashabiki ambao walikuwa wamejificha watarudi tena. Nakwambia mimi nashabikia Ulaya.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.